Mimi naitwa Adolf Hali, ni afisa michezo mkoa wa Dar es Salaam. Mashindano haya na wadau hawa sisi kama serikali tumeyapokea kwa mikono miwili, lakini pia hii inadhihirisha ni kwa namna gani kwamba michezo ina tasnia pana sana. Unapokuwa una mashindano ya mbio za magari kama haya, lakini unakuwa na wadau wengine wa makampuni ya matairi kama hawa Linglong, hii inaonyesha jinsi gani ambavyo michezo ina mwingiliano na sekta zingine. Lakini jambo kubwa la kujifunza zaidi ni kwa ajili ya kuwafundisha madereva wawe wanafata sheria za barabarani, ubora wa matairi wanayoyatumia na sheria zilizopo. Lakini pia tunaandaa wanamichezo ambao huko mbeleni wanaweza wakaja kufanya vizuri zaidi kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Michezo iko mingi, tumezoea kuona baadhi ya michezo ikipewa kipaumbele kama soka, riadha na michezo mingine. Lakini kuna michezo kama hii ambayo naamini tukiwekeza nguvu na wadau wengi kama hao wakijitokeza, sisi kama nchi tunaweza kufanya vizuri zaidi kwenye mashindano ya kimataifa.
Kila mwaka kampuni ya China wanakwenda nchi mbalimbali. Leo unaona hapo watu iko 100 kutoka nchi 50 ya Middle East na Africa wapo leo hapo. So shughuli moja hao wali approach sisi watu wa Artan Limited, mzee Artan hapo, kwamba tufanye sprint moja ili tutumie taya zao kufanya mashindano ya leo. So tunashukuru mzee Artan, nashukuru China Linglong na nashukuru chief guest wetu Satinder Birdi kusaidia sisi kufanya hiyo shughuli. Hii shughuli najua italeta manufaa upande wa sports tourism siku za mbele.
Mimi ni mrakibu wa polisi Abel Swai, mkuu wa kitengo cha elimu, mafunzo na uenezi, makao makuu ya Kikosi cha Usalama Barabarani Tanzania. Ni furaha kwangu mimi kama msimamizi wa usalama barabarani kwamba ndugu zetu wa Linglong ambao sasa wanahusika na utengenezaji wa matairi hapa nchini, lakini kwa kuwa sasa ndio njia ya kuwekeza matairi yaliyo bora kwa ajili ya magari ya michezo, lakini pia kwa ajili ya biashara na watu binafsi. Na hakika kwamba makampuni mengine yataiga, kwa kuwa wenzetu wana zaidi ya makampuni mataifa 188 duniani. Kwa hiyo na hakika kwamba ni kampuni nzuri ambayo inajitambua. Lakini pia ningewahitaji sasa wanaoendesha hii kampuni kuhakikisha kwamba wanatoa elimu kwa wasafirishaji na madereva ili kuhakikisha kwamba wanakuwa na ujuzi wa uelewa wa namna ya matumizi ya matairi haya, lakini njia mojawapo ya usalama kwao na kwa watumiaji wengine wa barabara. Madereva ambao wanahusika katika michezo ya magari kwa maana mbio za magari, na wao wazingatie sheria, taratibu, kanuni, lakini kupitia usimamizi wao ambao sasa wanakagua njia mbalimbali ambazo watazitumia, na wao pia waangalie usalama wao, lakini wa jamii katika maeneo ambayo watapita.
Tanzania is one of our most important market in Africa, and this is a big market. And also we come here to visit our agent, and we'd like to learn more about the market to provide better service. Artan Limited has been cooperating with Linglong for more than 20 years, and we are happy with their performance and hard working. We hope through this visiting, we can provide better products and better service to local customers.
Kwa jina naitwa Tufel Tufel, ni dereva wa mbio za magari hapa Tanzania na currently mimi ndo naongoza ubingwa wa Tanzania mpaka sasa hivi. And leo tumekuja kushiriki sprint hapa ya Linglong na tunaomba makampuni za matairi zingine zijitokeze kama Linglong hivi ili kuweka upinzani kidogo hapa, ijulikane nani yuko kwa manufacturing yuko mzuri zaidi au nani kapungukiwa na kitu fulani. Kwa hiyo tunaomba wadhamini wajitokeze wa matairi pia watudhamini sisi madereva, kudhamini mashindano.